Kuwaomba radhi wana Mbeya na wasiokuwa wana Mbeya, inawezekana kwa sababu kama nimesema watu wametoka wengine Zanzibar, Dar es Salaam na sehemu nyingine, lakini kama mnavyojua sisi tuna timu yetu Tanzania Prisons Football Club. Timu yetu ilikuwa kwenye danger zone katika ligi kuu, lakini imesalimika, imebaki ligi kuu. Sasa washabiki wa Tanzania Prisons kwa kweli tulikuwa tumewakosea sana, lakini tunaomba radhi, lakini tunashukuru pia wengine wametuwezesha, tumepambana nao mpaka kuhakikisha kwamba timu imesalia ligi kuu. Sasa kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Magereza, mkuu wa chuo ambaye ndio anakaa na timu yetu ya Tanzania Prisons, na mimi mwenyewe binafsi ambaye ndio mwenyekiti wa Tanzania Prisons, kwa kweli niwaambie kwamba jamani, naomba tuwe pamoja msimu ujao, msituache. Kwa kweli tunataka tushikamane nanyi, tushikamane nanyi. Kama kuna mahali tumekosea, jamani, mtusamee. Na sisi tumegundua tuliwakosea sana ndugu zangu nyie.
Tumewasamehe ila msirudie.
Mungu ametujalia tumesalia, lakini tumeona, tumegundua tuliwakosea sana nyie ndugu zetu. Tunaomba tuwe pamoja. Unajua ndugu zetu Mbeya City wamerudi, tumefurahi kwa sababu hawa ndio chachu yetu. Wale ni ndugu zetu, hatuwezi kusema wale sio ndugu, wale ni ndugu zetu. Sawa jamani? Hawa yani sisi wawili kwa hapa Mbeya ndio tunaosababisha mapato yetu yakue kwa wakati fulani na kuichangamsha Mbeya. Sasa tuwe pamoja ndugu zetu, na nadhani itafika wakati sasa tupite mpaka mawilayani huko kwamba hata mechi tu za kirafiki kuonyesha kwamba Tanzania Prisons ni yenu. Sawa jamani? Sawa. Kwa hiyo naombeni sana. Alafu jambo la pili, msiogope kununua jezi zetu. Wengine wanaogopa, nadhani labda ni uniform. Hii uniform ndio uruhusiwi. Lakini zile jezi zile, hakuna mwenye jezi hapa. Zile jezi zile unaruhusiwa, yani unatembea nayo huko ulayani kwa kifua mbele kabisa, hakuna hata kubuguza. Na usiogope.
Ningenipa moja nikaonyeshe mfano mtaani.
Yani usiogope.
Maana mtaani walikuwa wanaogopa.
Usiogope, ndio maana nimesema hapa hapa, bahati mbaya hakuna. Sawa jamani?